السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف النبيين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na vile vile baada ya kumsalia bwana wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tuendelea na darsa yetu hini ya Jawamiul Kalim, darsa ambayo inaendelea katika kila siku ya Ijumaa baada ya sala ya magharibi katika msikiti wetu huu. Na katika darasa iliyopita tulizungumzia kuhusu Jawamiul Kalim, maana yake ni nini, na pia tukamzungumza kidogo al-Imamu Ibn Rajab al-Hanbali ni nani, na pia tukaianza hadithi ya kwanza ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ni katika hizo Jawamiul Kalim. Na hadithi hii tulipoianza tulikoma nayo katika mwanzo mwanzo wake kabisa, katika neno la kwanza, ambapo leo biidhnillah tutaanzia pale tulipokoma, tuendelee mbele mpaka sala ya Isha. Hadithi ni ya al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim kumpokea Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, na Sayyidina Umar amemsikia Mtume akisema, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Hii ndiyo hadithi ya kwanza tuliyoianza katika wiki iliyopita. Na katika kuielezea kwetu tulikoma katika sehemu ya kwanza ya innamal a'malu binniyat. Na katika hii sehemu tuliyaeleza mengi yanayofungamana na nia, lakini tukafikia pia tukasema kwamba jambo lolote katika dini yetu lazingatiwa nia uliyoitia. Na lau mtu atafanya anayoyafanya katika mambo mema, ikiwa ni swala ama ni sadaka na mengineo yote, akawa yuayafanya lakini hayana nia mambo yale, basi hana chochote atakachokipata mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mtume ametuambia innamal a'malu binniyat. Katika hadithi hii Mtume ameendelea kusema wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika siyo jambo lingine, ana kila mtu alichokinuia. Mtume asema Kila mtu anacho alichokinuia katika moyo wake, na kwa kuwa unacho ulichokinuia moyoni mwako ndio ukawa watakiwa ukirekebishe kiwe kizuri, kwa sababu kwamba unacho. Hakuna mtu ambaye atasema mimi sina nia ya kitu chochote, hakuna. Kwa kuwa unacho ulichokinuia ndio ukatakaniwa ukibadilishe kiwe ni kitu kizuri. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an ametutajia baadhi ya aya zinazoonyesha kwamba ni kweli ile nia yako ikiwa ni mzuri utapata mazuri, kama ambavyo pia nia yako ikiwa ni mbaya utapata mabaya. Baadhi ya aya hizo ziko moja kwa moja, hazina neno la nia. Baadhi ya aya hizo Mwenyezi Mungu ametumia tamshi la al-irada, baadhi zingine akatumia tamshi la al-ibtigha. Na katika zile ambazo hazina tamshi lolote ziko moja kwa moja, Mwenyezi Mungu atuambia waman yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muraghaman kathiran wasa'a waman yakhruj min baytihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi thumma yudrikuhu al-mautu faqad waqa'a ajruhu 'ala Allah wa kana Allahu ghafuran rahima. Mwenyezi Mungu atuambia katika aya hii, waman yakhruj min baitihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi. Hapo ndipo mahallu shahid. Yoyote atakayetoka nyumbani kwake yuagura, na kule anakokwenda lengo lake ni Mwenyezi Mungu na mtume. Mtu yatoka katika mji huu yuwaenda mji mwingine, mtu atoka Makka agura aenda Madina, na lengo lake la kugura ni kupata thawabu za Mwenyezi Mungu na radhi za Mwenyezi Mungu, hana kitu chingine. Mwenyezi Mungu asema thumma yudrikuhu almautu, katika hali ya kuwa yuko njiani yuaenda, mauti akampata akafa. Kwa hiyo alikuwa ametoka Makka aenda Madina kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na nani? Na mtumi wake. Njiani akafanya nini? Akafa. Mwenyezi Mungu asema faqad waqa'a ajruhu ala Allah, malipo yake atayapata kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini akayapata kwa Mwenyezi Mungu? Kwa sababu kuanzia yuatoka nyumbani kwake yuagura, nia yake aloitia moyoni, mimi naenda kule kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume peke yake. Kwa hiyo hata kama hakufika, sisi tuangalia nia. Nia yake maadam ni nzuri, Mwenyezi Mungu atampa mazuri. Sote twaijua hadithi ya ule mtu aliyeua watu wangapi? 99. Hadithi maarufu sana. Ameua watu 99 bila sababu. Kisha nafsi yake ikamsuta, akaona wacha mimi nitubie. Lakini kwanza akamfuata mtu aliyemuona yuafanya ibada hivi, akamuuliza, bwana, mimi nimeua watu 99, nikiamua kurudi kwa Mungu kutubia, mimi Mwenyezi Mungu atanikubalia toba yangu kweli? Yule bwana mfanya ibada akamwambia, salala, watu 99 kisha bado atakatoba kwa Mungu, hivyo mvichekesho, Mungu yupi wa kukusamehe wewe? Mwenyezi Mungu hawezi kukusamehe. Yule bwana muuaji yule akaona, basi na wewe pia acha nisisamehewe vizuri. Ya nini sisamehewi na ninakoma 99? Bora sisamehewi, lakini nilifika ngapi? Nilifika 100. Akammaliza na yeye akatimiza 100 kabisa, na hadithi sahihi. Bado nafsi yake ikamsuta, wewe waua wewe. Akaanza tena kutafuta, akampata mwanachuoni, akamwambia, mimi nimeua watu 100 na hapa nilipofikia mimi najuta, mimi nataka kutubia, mimi Mungu atanikubalia toba kweli? Yule mwanachuoni akamuuliza, nani atakayekufungia mlango wa toba wewe? Nani? Mlango wa toba Mwenyezi Mungu ameufungua. Ni mwanadamu gani anayeweza kuufunga mlango huo uliofunguliwa na Mungu?
Wewe tubia na Mwenyezi Mungu atakukubalia tauba yako, lakini kuna masharti. Mwingine utapata watu ambao wameketi wafanya ibada, wamtaja Mungu, waswali hivi na vile. Keti nao watu, fanya nao ibada, ishi na wao mpaka ufe. Ule bwana akaamua sasa nitagura, akaanza kutoka safari, yuenda huko anakokwenda. Nia yake kabisa moyoni, kuanzia yuatoka, mimi naenda huko kwenye hao watu nkakae nao mfanye ibada, hana nia nyingine. Ameondoka yuaenda, njiani akafa. Yani kama vile hii aya imemtaja yeye, waman yakhruj min baitihi muhajiran ila Allahi wa rasuli thumma yudrikuhu almautu, njiani akafa yeye. Alipokufa malaika wa adhabu wakaja ataka kumchukua, na malaika wa rehma na wao wakaja pia ataka kumchukua. Ikaanza sasa mvutano baina ya grupu mbili za malaika. Ile grupu ya malaika wa rehma wawaambia wale malaika wa adhabu, wawaambia huyu bwana alikuwa yuaenda kwenye wema, huyu bwana alikuwa yuenda kutubu, kwa hiyo yuahesabika kama ashatubu. Wale wa adhabu waambia bado, lakini alikuwa yuenda tu, ila hiyo sehemu ya kutubu bado hajafika, ama alikuwa ashatubu. Wale waambia bado, lakini alikuwa yuenda. Sema madam bado wetu. Wala sema lakini alikuwa yuenda wetu sisi. Wakaanza kuvutana. Mwenyezi Mungu akamtuma malaika mwingine kwa sura mwanadamu, akaenda pale akawaambia, baada ya kuwasikiza akawaambia, pimeni hizi ardhi mbili, ya huku alikotoka na huku anako kwenda, muangalie ipi ndio fupi. Ile ambayo ndiyo fupi basi wa huko, ikiwa huku anakotoka ndo fupi basi mchukueni nyinyi wa adhabu, ikiwa huku anakokwenda ndio fupi mchukueni nyinyi wa rehma. Wale wakaanza kupima, ikaonekana hii anakokwenda ndio fupi. Bali katika riwaya nyingine Mwenyezi Mungu hapo hapo aliiamrisha ardhi, akaiambia ile anakotoka, antabaadi, huku unakotoka wewe ardhi, hebu keti mbali, jifanye ardhi ndefu. Ardhi ikarefuka namna hii. Kisha akaiambia ile ardhi ya kule anakokwenda, antaqarrabi, hebu wewe jifanye, jikurubishe. Ile ardhi ya kule anakokwenda ikajikurubisha, ikawa ndogo, ikapimwa, ikaonekana kule anakokwenda ndio ndogo. Wale malaika wa rehma wakamchukua, akaipata pepo ya Mwenyezi Mungu. Hajawahi kutubia, hajawahi kusema astaghfirullah, lakini akaipata pepo kwa sababu ya nia yake. Kuanzia yuatoka yeye alikuwa nia yake ni hiyo, basi akapewa hiyo hiyo anayoiendea hata kabla hajaifikia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuambia, ukitoka nyumbani na nia yako ni Mwenyezi Mungu na mtume, basi utampata nani huyo? Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hii ni katika zile aya ambazo ziko moja kwa moja, hazina kilima chochote cha kuashiria masala haya ya nia. Lakini baadhi ya aya Mwenyezi Mungu amezitumia kwa kilima cha al-irada, kama Mwenyezi Mungu aliposema, man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Mwenyezi Mungu ametumia timshi la al-irada, man kana yuridu, yuridu ndio al-irada, anayetaka. Huku kutaka maana yake ndio kutiania. Yoyote ambaye ametiania ataka dunia na mapambo yake, basi atapata hiyo dunia. Sehemu nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Qur'an, man kana yuridu hartha al-akhirah nazid lahu fi harthi, yoyote ambaye aitaka akhira tutampa. Man kana yuridu ndio al-irada ile, yuwataka. Kutaka manake nia yangu mimi hapa duniani naitaka akhira. Aya kama hizi Mwenyezi Mungu ameashiria masala ya nia, lakini kwa kutumia kilima cha al-irada. Mwenyezi Mungu pia atuambia katika aya nyingine, tukimalizia katika kupiga mifano, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajhah wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata alhayati ad-dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu 'an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Ambiwa Mtume, Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashiyi yuriduna wajha, nenda kakae na wale ambao wanakusudia, wana nia za kupata radhi za Mwenyezi Mungu, kakae na hao, anaamrisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hizi ni mifano ya zile aya ambazo zazungumzia masala ya nia, lakini Mwenyezi Mungu ametumia kilma gani? Al-irada. Na ziko aya zingine Mwenyezi Mungu ametumia kilma cha al-ibtigha, kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Ametumia kilma cha ibtigha, yule ambaye amekusudia kuzipata radhi za Mwenyezi Mungu, manake nia yake ni hiyo, basi atapata hizo. Sehemu nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia walladhina yunfiquna amwalahum ibtighaa mardati llahi wa tathbitan min anfusihim. Kilma cha ibtigha kiko na hizi zote ukiziangalia utaona zazungumzia masala ya nia, lakini ule uslubi ndio umetofautiana. Huku Mwenyezi Mungu ametaja tu hivi hivi, waman yakhruj min baitihi muhajiran ila Allahi wa rasulih. Huku Mwenyezi Mungu ametaja lakini kwa kilma cha al-irada. Huku Mwenyezi Mungu ametaja lakini kwa kilma cha al-ibtigha, lakini kinachozungumziwa ni kitu kimoja, kwamba ukiitia nia yako vizuri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa mazuri. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amebainisha katika hadithi zake masala yanayofanana haya haya, kwamba wewe ukiwa na nia mbaya utalipwa mabaya na ukiwa na nia nzuri utalipwa mazuri. Wa innama likulli mri'in ma nawa, kila mtu ana nia yake, basi irekebishe iwe nzuri ili ulipo mazuri. Mtume katika hadithi atuambia, man tazawwaja imra'atan wa huwa yanwi alla yu'tiyaha sadaqaha mata yawma yamutu wa huwa zanin, yoyote atakayeoa mwanamke, mtu ameoa mwanamke, wa huwa yanwi, Mtume asema yuwadhamiria, ametiania kabisa, alla yu'tiyaha sadaqaha, kwamba mimi sitompa mahari yake kabisa, kuanzia hiyo muoe moyoni mwake, wallahi nitakaa naye haioni noti yangu huyo, mimi nimpe mahari. Mkiona kwao, nkiulizwa familia yangu tasema fanicha sawa, na elfu ngapi sawa sawa pia nitatoa, lakini hapati kitu. Siku ikifika nimechoka, nitamtimua tu atoke yeye na virago vyake. Mtu nia yake ni hiyo, nia mbaya kabisa. Mtume asema mata yauma yamutu, mtu kama huyo aliyetia nia mbaya ya namna hii, ile siku anayokufa atakufa wa huwa zanin, na ilhali yuandikiwa dhambi za mzinifu. Mke hakuandikiwa dhambi hizo kwa sababu mke yeye hajui kwamba mume wangu ametia nia gani, na nia ni kitu cha kaa moyoni, hakuna anayejua wewe moyoni mwako nia ni ipi. Aweza akajitokeza mtu akajifanya yeye ni mkali, ana ghera na dini, watu waichezea dini, watu hivi na hivi, kumbe nia yake baada ya pale atakachangishe tu. Akishapata pesa huyo hana lolote, ni mrongo kuanzia mwanzo. Mtu akaja hivi na vile, nia ndiyo Mwenyezi Mungu anayoiangalia. Sasa mke hawezi kuandikiwa kitu kwa sababu yeye hajui, lakini yule mume ambaye kuanzia amuoe yule mke, nia yake si mpi kitu katika mahari yake, basi ajue siku atakapokufa ataandikiwa dhambi kwamba huyo mtu alikuwa ni mzinifu. Kwa nini akaandikiwa hivyo? Kwa sababu wa innama likulli mri'in ma nawa, kila mtu anacho kile alichokinuilia. Nuilia kizuri utapata mazuri. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, innama yub'athu almuqtatiluna ala niyatihim, wale wenye kuuana wale watafufuliwa kulingana na nia zao. Wale wenye kuuana walishikiana silaha wakauana. Tukijaribu kuangalia sasa mwenye makosa alikuwa nani, watafufuliwa na nia zao.
Kisha watakapofufuliwa ndo wataulizwa, ehe, wewe mbona ulimuua huyo? Ilikuwa kwa nini ukamuua? Na wewe mbona ulimuua? Yule ambaye nia yake ndiyo mzuri ndio ambaye atapata mazuri. Innama yub'athu almuqtatiluna ala niyatihim, wenye kuuana watafufuliwa kulingana na nia zao. Na ndio maana Mtume hapa akatuambia wa innama likulli mri'in ma nawa. Hata wale wanaopigana wale, kila mtu ana nia yake pale. Kuna ambaye wapigana ili watu wamuone aonekane yeye ni mbabe. Kuna wengine ambao kwamba wapigana kwa sababu bana amenionyesha unyonge siku nyingi. Kuna anayelipiza kisasi, kuna anayepigana kwa sababu ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Kila mtu ana malengo yake. Basi watu wakiuana watafufuliwa kulingana na zile nia zao. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam amekwenda mbali zaidi katika haya masala ya kila mtu ana nia yake, basi nia yako ifanye mzuri. Amekwenda mbali zaidi. Mtume atuambia katika hadithi, innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah illa uthibta alaiha. Wewe, Mtume asema, hautotoa chakula chochote ila utalipwa thawabu kwa kile chakula ulichokitoa. Mtume akamalizia, hatta luqmata taj'aluha fi fi imra'atik ama fi fi imra'atik, mpaka lile tonge unalolitia katika kinywa cha mkeo, ikiwa nia yako ni nzuri utalipwa. Wewe umeketi na mke wako ukateka tonge la chakula ukawa wamlisha, nia yako ya huko kumlisha hilo tonge nzuri, wamlisha kwa sababu mapenzi yaongezeke, na Mwenyezi Mungu ataka mume na mke wawe wana nini? Wana mapenzi, wapendana. Kwa hiyo wewe wamlisha kwamba mapenzi yaongezeke, wafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, utapata thawabu. Ile tonge lile wamlisha chipsi, umekata kipande cha nyama ya kuku wamlisha, ikiwa nia yako ni nzuri utapata thawabu. Lakini ukiwa wamlisha na huku nia yako mbovu, sikimsakame nampa matonge makubwa makubwa hayamsakami, watakayamsakame manake apaliwe afe, basi utalipwa mabaya vile vile kwa sababu ya nia yako ni mbaya. Na hivi ndivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyotuelekeza katika haya mafunzo yake, pamoja na aya tulizozisoma, kwamba wewe rekebisha nia yako. Waja wema walikuwa na maneno wakisema, innama tafadalu bil iradat walam yatafadalu bisawmi wassalat. Waliopita zamani walikuwa wakipishana, wakitofautiana kwenye nia, hawakuwa wakitofautiana kwenye sala, kwenye saumu na sala, kwamba huyu aswali sana, huyu aswali sana, huyu afunga sana, huyu afungi sana. Walikuwa hawapitani kwenye wewe waswali sana, mimi si swali sana. Wakipitana kwenye nia zao. Wewe waweza ikawa waswali sana na yule mwingine waswali kidogo, na wewe unayeswali sana ikawa upate thawabu nyingi kumshinda yeye kwa sababu ya nia. Yawezekana wewe wafunga sana na yeye wafunga kidogo, na wewe unayefunga sana hupati thawabu nyingi kumshinda yeye anayefunga kidogo kwa sababu ya nia. Baadhi al-arifin, baadhi ya wale wajuzi wanaomjua Mwenyezi Mungu walikuwa wakisema maneno haya. Watu zamani walikuwa hawapishani, hawatupani kwenye swala nyingi, saumu nyingi, walikuwa wakitupana kwenye nia zao. Aweza akawa kuna mtu kule yuwafanya ibada nyingi, lakini nia yake bado. Mwingine hapa afanya kitu kidogo tu, lakini nia yake mzuri, ikawa yampita yule ambaye afanya nyingi, lakini nia yake sio mzuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam hapa akaimalizia hadithi yake kwa kupiga mifano ya hiyo wa innama likulli mri'in ma nawa, kwamba kila mtu anacho alichokinuia. Mtume akaanza kuonesha mifano, mtu anacho anachokinuia mvipi? Mtume akasema faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulih, yoyote ambaye kugura kwake ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtumi, fahijratuhu ila Allahi wa rasulih, basi atampata Mwenyezi Mungu na mtumi.
Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha, aliyegura kwa ajili ya kuifuata dunia, biashara, atapata hiyo. Au imra'atin yankihuha, ikiwa ni kwa ajili ya mwanamke atamuoa. Fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, kugura kwake ni kwa kile alichokiguria. Mtume hapa ikawa amalizia kwa kupiga mifano. Mtu akitoka Makka akasema mimi nagura, yuenda Madina, na nia yake moyoni yuenda Madina kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya Rasulullah, basi atalipwa thawabu hizo alizotiania kwazo, atampata Allah, atampata Rasulullah. Na ama yule ambaye ametoka yuaenda Madina, lengo lake ni mwanamke, lengo lake ni mwanamke. Wanasema kwamba hapo zamani kuna bwana mmoja akiitwa Ummi Qais, alikuwa yamtaka mwanamke. Kuna mwanamke akiitwa Ummi Qais, kuna bwana mwanamume ikawa yamtaka huyo Ummi Qais amuoe. Yule mwanamke akamwekea sheria, sharti, akamwambia bana, wewe kama wanitaka mimi lazima ugure uje Madina kule, ndio mimi nitakubali unioe. Wewe usipokuja kule ni sahau mimi, hauwezi kunipata. Yule bwana akatoka Maka enda Madina. Wanaomuona watajiambia yuenda Madina kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Kumbe mwenyewe moyoni mwake ajijua, mimi siendi kwa Mwenyezi Mungu na Mtume bana, mimi namwendea mwanamke kule nimpate. Alibandikwa jina ikawa yaitwa Muhajir Ummi Qais, yule aliyegura kwa kumfuata Ummi Qais. Huyu aligura huyu, lakini kugura kwake alimfuata mwanamke aitwaye nani? Ummi Qais, Muhajir Ummi Qais, kwa sababu aligura kwa ajili ya mwanamke. Mtume asema ukigura kwa ajili ya mwanamke utampata, utamuoa, si hilo ndio lilikuwa lengo lako? Hiyo si ndio nia yako? Utapata. Mtume akasema fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, ukiguria dunia utaipata, ukimguria mwanamke utampata, ukimguria Mwenyezi Mungu na mtume utapata. Kile unachokiguria ndio utakachokipata. Kuonyesha kwamba rekebisha nia yako, wewe wataka nini? Rekebisha nia yako. Masikitiko makubwa ni kwamba kuna watu ambao watenda matendo mema lakini haya hawayapatii chochote kwa sababu ya nia zao. Wako watu sampuli hiyo. Mtu yatoa sadaka lakini kwa sababu ya kumkomesha fulani, ati antoa shilingi 5,000. Ngoja mimi muonyeshe watu hutoa vipi. Akatoa 10. Ilikuwa hizo 10 usipatie thawabu nyingi, lakini hupati tena chochote, kwa sababu wewe umekuwa sasa wamuonesha mtu, si kwa sababu tena ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu, kitu kikubwa kinachotakikana ni mtu kuitengeneza ile nia yake. Alikuja sahaba mmoja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, akamwambia, ya Rasulullah, arrajulu yuqatilu lilmaghnam warrajulu yuqatilu lidhikr warrajulu yuqatilu liyura makanahu faman qatala fi sabilillah. Kuna mtu ambaye apigana ili apate ghanima. Kuna mtu ameingia katika jihad, lengo lake ni kupata ghanima tu, baada ya ushindi mali zitakazopatikana mimi ndo hizo zilonileta. Na mwingine yuapigana, lengo lake jina lake litambulike, watu wakiwa watajwa wale mashujaa, mimi katika hao mashujaa nitajeni. Wengine wapigana kwa sababu ya tu aonekaniwe yeye nani, watu wamjue kuanzia sasa position yake ni gani, msinichukulie mtu wa mchezo mchezo. Ule sahaba muuliza Mtume, katika hao wote watatu ni nani ambaye yupigana kwa ajili ya kupata, atapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Anayepigana kwa ajili ya ghanima, anayepigana kwa ajili ya utajo, anayepigana kwa ajili liyura makanahu, aonekaniwe yeye nani? Nani atakayepata thawabu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu yule sahaba akamwambia, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah, atakayepigana kwa ajili ya kwamba yeye ainue bendera la ilaha illallah, huyo ndio atapata thawabu za sabilillah.
Yule aliyepigana kwa ajili ya kutajwa, aliyepigana kwa ajili ya apate kujulikana, aliyepigana kwa ajili ya kupata ghanima, hawa wote hawapati kitu kwa sababu nia zao si Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mtume atuelekeza katika kurekebisha nia zetu. Asemekaniwa bwana mmoja alikuwa akiadhini msikitini, yeye ndo mwadhini mkubwa pale, na mbele ya ule msikiti kuna nyumba, hapo kuna mwanamke yeye amtaka, na hakuona njia yoyote ya kumfikia na kumpata ila ni kuitumia ile adhana anayoadhini yeye. Spika zimeelekea huko kwenye nyumba, anapopiga ile adhan sauti yuwaichonga. Lengo lake yeye ni kwamba hii sauti mimi nakuchongea wewe, basi nkubali. Kila akiadhini atapiga adhana hii ya dhuhuri, alasiri atakwenda sauti nyingine, magharibi atakwenda mahadhi mengine, ili mradi tu. Na akawa kila akiadhini yeye hutoka akaanza kwenda kuizunguka ile nyumba, yusikizia habari kwa semwaje, wamesikia ujumbe tulotuma ama hawakusikia. Kwa kila kiadhini yeye huenda akaizunguka ile nyumba kusikiza taarifa. Bahati mbaya sasa, kila akipita yamsikia yule mwanamke yule yule anayemtaka, yasema, huu msikiti wetu una muadhini mwenye sauti mbaya sijapata kuona. Amsikia yule mwanamke, simpendi, tamani afutwe kazi, tuletee muadhini mwingine, sauti paka ya kushtua. Yule bwana hujiambia, bado sijakubaliwa mimi, lakini hakuna neno, tutapatana alasiri. Alasiri akiingia pale katika adhana anza kuipiga kweli kweli ile adhana, manake ataka habari ifike. Akifika habari vile vile mbaya. Hali iliendelea namna hiyo kwa muda. Siku katika masiku amekwenda upande wa chooni, yuwajisaidia haja ndogo, yuwakojoa. Baada ya kukojoa mwenyewe aje zake aje adhini. Na misikiti ya zamani kule nyuma, sehemu ya kutawadha nje ya msikiti kwa nyuma, huwa kuna visima ambavyo huwa vinavutwa maji, alafu kumetengenezwa njia ya kitiwa kwa kule nyuma, yanaingia birikani hapo kabisa. Birika liko huko mwisho kabisa, kisima nyuma hapo ya msikiti, maji yanaingia, watu wanapata kutawadha, na vyoo viko kwa hapo hapo. Sasa yule mwanamke uko huko kwenye kisima achota maji, yule bwana uko hapo chooni, lakini hajui kwamba yule mwanamke uko hapa nyuma kisimani. Sasa yeye achota maji pale, akawa nguruma nguruma pale ndani ya choo, nguruma nguruma, lakini mgurumo unaofanana na adhana, nguruma nguruma adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, yuko chooni. Akimaliza kaja kadhini, akaenda kuipitia ile nyumba, akasikia kashfa zile zile, kisha akasikia maneno ya ziada. Kamsikia yule mwanamke asema, leo bwana, nilipokuwa kule sehemu za kule kwenye kisima, nimesikia mtu area hizo ana sauti nzuri ya kuadhinia. Yule bwana si huyu wetu huyu, ana sauti nzuri yule, natamani afutwe huyu awekwe yule, na ni huyo huyo. Yule bwana akaona, kumbe mimi sauti yangu ni nzuri, lakini mpaka niwe wapi? Chooni. Kuna nini? Kama ni hivi atanikubali tu, atanikubali. Watu waisikia adhana ile swala ya mbele, wamtafuta mwadhini hawamuoni. Yu wapi huyu anayeadhini? Asijakaanza kuangalia ule wetu hapa. Jamaa akasema ni huyu. Sie huyu wetu yuadhini apate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watoto wetu akina Jumaa. Watu wakimtafuta yu wapi? Yuko chooni. Adhinia huko. Lengo lake ni hili tu, ampate nani? Mwanamke. Kuna thawabu zozote anazopata mtu? Ndio pale tukasema mtu aweze akawa yuko katika ibada miaka na mikaka hapati kitu, kwa sababu tu ya nini? Nia yake hajaiweka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume akamwambia huyu sahaba, yule anayepigana kwa ajili ya kuinua bendera la ilaha illa Allah. Mtu aweza akaingia katika jihad miaka yote na hapati chochote. Yule mmoja akiitwa Kuzuman alijiua. Kila akienda katika vita yuatamani kufa shahidi, hafi, atoka mzima Yeye na vita vingine atamani kufa shahidi mzima. Vita fulani akaamua kujidunga kisu. Baada ya vita watu wakikusanywa kusanywa, masahaba akaanza kumwambia Mtume, ya Rasulullah, Kuzuman huyu hapa, mashaallah, amepata kufa shahidi huyu, alikuwa kitamani. Kuna mmoja katika masahaba akasema, Mtume akasema kama masahaba, isijekaa njiua huyo. Mmoja masahaba akaruka, Rasulullah, mimi namuona alijidunga kisu, alitafuta kipembe hakuna anayeniona, akajidunga. Kwa sababu tu alikuwa akitamani kufa shahidi, hakusubiri kufa shahidi, akajiua mwenyewe. Na anayejiua mwenyewe motoni. Yoyote anayejiua yeye haingii peponi, atakwenda kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu. Nini yote hayo? Umeshiriki jihadi miaka yote wewe, imekuwaje ukakosa hiyo daraja unaoitaka? Kwa sababu tu nia yako haikuwa ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Basi unapoitengeneza nia ukaiweka ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, utapata mazuri. Lakini ukiweka nia yako wewe ikawa ni kwa ajili ya mambo mengine mengine, basi ndio pale hautopata kitu chochote. Katika hadithi sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema watu watakaofufuliwa mbele mbele siku ya Kiyama wakahojiwe ni watu sampuli tatu. Mtu wa kwanza ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu alimpa ilmu na alikuwa ile ilmu akiitumia vizuri. Watu wakimtizama wamuona, mashallah, ilmu aitumia vizuri. Mwenyezi Mungu atamwamsha, atamleta mbele yake, atamuuliza, wewe si nilikupa ilmu? Naam. Uliitumia vipi? Tambia, ya Rabbi, wauliza madarsa mimi mwachie nani? Kusomesha mwachie nani? Kutoa mawaidha mwachie nani? Makhutba, atataja mambo tele, mihadhara, kitu gani? Mwenyezi Mungu atambia, kweli hayo uliyafanya, lakini umrongo, hukuyafanya kwa ajili yangu wewe. Ulifanya kweli kweli, ulifanya yote, lakini nia yako ilikuwa gani wewe? Wewe ulikuwa ukifanya ili watu waseme, msikize chuma hicho chazungumza namna alivyona ilmu huyo bwana. Wewe si ilikuwa ndo nia yako wewe? Ama ulifanya ili mimi Mungu ridhike? Wewe ulifanya watu waseme una ilmu bwana. Watu si walisema haya, nenda kwao waambie jamaa, nilipeni mimi nilifanya ili nyinyi ndio niliwafanyia nyinyi mimi. Hapati kitu mtu huyu kwa sababu nia yake kweli, ilmu anayo kweli, mihadhara alifanya, ilmu alieneza, thawabu hana kwa sababu tu ya nia yake. Hakuwa akifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwingine ataitwa, atambua, wewe si nilikupatia mali? Naam ya Rabbi, mali ulinipa, ulitumia vipi? Ah, ya Rabbi, kiona kituo fulani cha mayatima kiko maeneo fulani kile, mimi kuna sijui msikiti ule wangu, kuna walimu fulani walikuwa nikiwalipa mimi hawa. Kuna atataja mambo tele ya kutumia ile mali kumwambia Mwenyezi Mungu kwamba mali nilitumia vile unavyotaka bwana, haya yote mmefanya. Mwenyezi Mungu ataambia umesema urongo wewe, wewe umrongo wewe, na malaika watamwambia wewe ni mrongo. Si kwamba umrongo ukufanya, umefanya, lakini nia yako ulipofanya watu waseme, angalia tajiri hilo la tujengea pandikizi la msikiti, angalia tajiri yule linavyosaidia maskini, angalia walimu wanavyosaidiwa na yule mtu. Wewe ulitaka watu wakutaje kwamba wewe pia watoa, basi waambie wao wakulipe, kwangu hakuna kitu. Kwa hiyo walifanya, walijenga, walisaidia, hawana chochote watakacholipwa. Chanzo ni azao. Ataitwa mwingine amekufa katika jihad, ataulizwa, hana wewe umekufia wapi? Ah, ya Rabbi, mimi nimepambana mpaka nikafa katika njia yako. Mwenyezi Mungu ataambia urongo, umepambana kweli wewe, lakini umepambana ili watu wakusifu, watu waseme angalia jishujaa hilo linavyojua basi kawaambia hao watu. Kila mifano tuonyeshwa kwamba nia ikiwa mbaya hupati kitu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haiangaliwi umesumbuka kiasi gani. Mtu asiseme basi mimi hata kama nia yangu mbaya miaka yote natoa sadaka na miaka 80 sasa hivi sadaka zangu zote hakuangalii miaka mingapi, kuangaliwa nia ilikuwa nzuri ama mbaya. Ilikuwa mbaya hakuna kitu. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku katika masiku, bwana mmoja amekwenda msikitini wakati wa Mtume, akaeka sadaka yake pale msikitini.
Yoyote atakayekuja kuichukua yake. Na kuna watu walikuwa na mwenendo huo, ataka kukupa yeye, lakini hataki ujue kwamba alokupa yeye. Muslim kakutana njiani, ukaanza kumsalimia kwa heshima nyingi kwa sababu tu alikupa, ataka tu mchukulie mtu wa kawaida. Kwa hiyo kukupa yuataka, na pia hataki ujue kwamba yeye ndo anayekupa. Sasa utafuta tafuta njia njia za kukufikishia ile amana anayotaka kuifikisha. Huyu yeye akaona wacha nikaeke msikitini, atakayeingia achukue yake. Hadithi yasema ya al-Imam al-Bukhari, alokuja ingia msikitini akachukua ni mtoto wake. Mtoto ndo alokuja msikitini wa mbele, akaona ile amana pale, akaiokota. Baba akamuona nayo, akamuuliza umeitoa wapi hiyo? Akamwambia hii naiona msikitini, bila shaka aloiweka nia yake ni yule atakayechukua yake. Baba akamwambia mimi ndo niloweka na sikukusudia uchukue wewe, iregeshe. Mtoto akamwambia baba, siregeshi, sababu wewe nia yako si ni mtu achukue, basi mimi nishachukua. Baba akamwambia ndio, lakini si wewe. Mtoto akamwambia a, wewe kwani ulikuwa unataja nani? Wewe si ulikuwa umeweka tu atakayechukua basi. Baba akaona wakapelekana mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baba akasema hoja zake na mtoto na yeye akatoa hoja zake mbele ya Mtume. Baba asema mimi ya Rasulullah nimeweka, lakini sikumkusudia huyu mtu mwingine yoyote. Mtoto asema a, huyu ameweka, atakayekuja kuchukua achukue, basi mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo akamwambia yule baba alotoa sadaka, akamwambia laka ma nawaita, akamwambia yule mtoto walaka ma akhadhta, wewe baba maadamu umetoa, nia yako ni msaidie mtu, Mwenyezi Mungu atakulipa kwa nia yako. Na wewe mtoto maadamu umechukua, wewe pia ni haki yako uchukue, kwa hiyo chukua. Na wewe baba wala usife moyo kwamba sasa nitalipwa vipi, si kama ninampa mtoto wangu tu. Utalipwa hivyo hivyo hata kama alochukua ni mtoto wako, kwa sababu nia yako ilikuwa ni kuzipata radhi za nani? Za Mwenyezi Mungu. Basi utazipata hata kama alochukua mwanao. Mtoto akaenda nazo na thawabu za baba zikabakia ziko pale pale, kwa sababu ya nia yake mzuri aliyoitia. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, nafikiri kufikia hapa inatufunukia wazi kwamba nia ndiyo kitu kikubwa kinachoangaliwa katika matendo ya Muislamu anayoyatenda. Na wale ambao wanafanya amal na nia zao si mzuri, mmoja kati ya mambo mawili, imma kuanzia yuatenda lile tendo nia yake ni kujionyesha moja kwa moja, ama kuanzia yuatenda lile tendo nia yake ni Mwenyezi Mungu na pia watu wanione, amechanganya. Kwa kuna watu ambao zile nia zao namna zilivyo mbaya ajionyesha tu, na kuna watu ambao yuajionyesha lakini pia namswalia Mungu pia. Hawa wa kwanza hawa ambao wajionyesha tu ndio wale tunawasoma katika Qur'an, fawailun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun. Hawa kuanzia mwanzo yeye ile ibada yake haandikiwi kitu, sababu kuanzia yotoa guu nyumbani, nia yangu mimi naenda watu wanione, hana kwamba yuenda kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni shida kubwa, shida kubwa sana. Wako watu huwakosi msikitini lakini hawana kitu, kwa sababu lau ile nia yake itachunguzwa. Mimi siwezi kujua nia yako, wewe huwezi kujua yangu, lakini Mwenyezi Mungu asijua nia zetu. Akichunguzwa yeye kila siku aja msikitini kwa sababu baba yuaenda, kwa sababu sijui rafiki yuaenda, pale tulipoketi maskani yetu watu wote wameinuka, kwa sababu nyumbani kama sikuswali sipei chakula, kwa sababu yani ana sababu zake ambazo si Mwenyezi Mungu, amekwenda kwa sababu zingine. Mwenyezi Mungu mambo kama haya aliyajalia yakawa kwa wanafiki. Wale wanafiki ndo ambao Mwenyezi Mungu amewataja kwa sifa kama hizi, wa idha qamu ila salati qamu kusala Yurauna nnas wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Wanafiki wakisimama kwenda msikitini kuswali kivivu vivu, wawaonyesha watu, hawamtaji Mwenyezi Mungu isipokuwa kitu kidogo, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kuisha. Hana tabia ya kumtaja Mungu, kitu kidogo tu. Na akiinuka yeye na msikitini, huinuka kivivu, na hiyo kivivu yenyewe pia ataka watu wajue kwamba bwana fulani hivi sasa yuenda wapi? Enda msikitini. Ye kila kitu ataka watu wamjue. Muislamu wa kisawasawa ambaye hana sifa za unafiki hawe namna hii kabisa. Bali sifa hizi mbali na wanafiki pia Mwenyezi Mungu amezijalia kwa wasiokuwa Waislamu, wale makafiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja mifano kama hiyo katika Qur'an. Wala takunu kalladhina kharaju min diyarihim bataran wa ri'aa an-nas, musiwe kama wale waliotoka majumbani mwao kwa gogi kujionyesha na watu wajue sisi twatoka, wakikusudiwa wale waliotoka katika vita vya Badri, wale makafiri ambao walitoka kwenda kupambana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, walitoka kwa kujionyesha, sisi twatoka tukamalize Muhammad kabisa, kwa kujisikia watu wawaone, kuanzia kutoka kwao watakaoonekane. Sampuli kama hii kwamba mtu kitu kuanzia hiyo kianza lengo lake ni aonekane, hana hata nia moja ya Mwenyezi Mungu. Sampuli kama hii ni dhambi moja kwa moja, haina hata chembe chembe ya thawabu. Mtu kuanzia atoke nyumbani, wacha nende msikitini nikasome Qur'ani kwa sababu fulani ataniona. Alipokuja msikitini akaangalia, yuwapi wa fulani, yule kipembe kile, mimi ndaketi nyuma yake. Akaketi hapo nyuma mwenyewe akaikata ni Qur'ani yake, akainua na sauti, ajue kwamba asomaye Qur'ani si yeye peke yake, hata sisi pia Qur'ani twasoma. Lengo lake ni malengo sampulio, tapata nini mbele ya Mwenyezi Mungu? Sampuli kama hizi ni dhambi moja kwa moja, hakuna namna ya mtu kupata thawabu katika sampuli hii. Sampuli ya pili ni mtu alikuwa yuwafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kisha akajionyesha. Kwenda msikitini mwenyewe, mimi naenda kuswali nipate thawabu za Mwenyezi Mungu. Kingia msikitini akaona, bwana fulani uko pale, acha nikamsalimie tuonane, ajue mimi pia niko msikitini nakuja kuswali. Kenda kidogo pale, vipi wewe swali Kidogo ikaingia ile kujionyesha, lakini ile ya kwamba naenda kumsujudia Mwenyezi Mungu pia nayo iko. Wanazuoni wengine wasema hatopata thawabu vile vile, wengine wasema atalipwa kwa kile kiasi ambacho alikuwa ametiania kwamba ina kumfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote haya tunaoyaeleza ndugu zangu, lengo lake ni nini? Lengo lake ni kwamba Muislamu airekebishe na aitengeneze nia yake. Na hadithi hii ya innamal a'malu binniyat ni kama tulivyosema katika ile darasa ya kwanza, yaingia katika thuluthi nzima ya ilmu kama alivyosema Imam Shafi'i. Kwa hiyo ni mengi ambayo hatujayazungumza kuhusu hadithi hii, mengi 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 mengi, kwa sababu ni hadithi inayokwenda katika kila mahali, masala ya talaka, masala ya kuoa, masala haya na yale, yote hadithi hii yaingia ya innamal a'malu binniyat. Lakini insha Allahu taala sisi tutakoma katika kiasi hichi tulichojaliwa na Mwenyezi Mungu kukielezea. Inshallah tutakapokutana katika wiki inayofuatia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tutakwenda katika hadithi ya pili. Tutakuwa hii hadithi ya kwanza tumekoma, na tulioyaacha ni mingi zaidi ya tuliyoyazungumza, lakini haya machache tutamwomba Mwenyezi Mungu ayatilie kabuli, tutamwomba Mwenyezi Mungu ayajalie yawe yana ikhlas, tutamwomba Mwenyezi Mungu ajalie iwe ndiyo sababu ya ilmu zetu kuongezeka na pia kuzipata radhi zake. Basi Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.